Yani mi kama kuna kitu iliniuma, niliamka jana tukielekea airport, the first thing naona kwa internet ni hiyo statement ya Njugush. Like for me I felt broken. Yani nilifeel vibaya sana because when I see a marriage breaking, for me I don't see Njugush and Cele. I see an institution. I see the institution of marriage is under attack. And you know, watu hutaka kudownplay hii kitu. Hii kitu si rahisi. By the way, mimi nimekuwa for the whole time tunasemanga marriage works, tunasema watu wapendane, waoane, but inafika mahali unajiuliza, by the way, hii kitu tunahitaji instead hata tu ya kuambia watu vitu kama hizo, pia tunahitaji kuwafunza kitu, because there are certain things that maybe tumelearn, and especially when you're working with someone who's not you. Unajua huyu ni mtu mlipatana, amelelewa background tofauti. So I feel like we need to start working on marriage before marriage. So the pre-marriage is very, very important, so that wasi wakuje by the time wanaingia kwa marriage, expectations ziko zimepangwa. I don't know what happened to them. I don't know like the reason for their divorce, but I'm praying that God ata heal heart zao. Kama wameamua ni hivyo manze, yani it's so sad, but sometimes you just let people be. But mimi ningeomba tu yani warudiane ama sijui.
Sasa si tumetoka China juu tunataka kuja tu wafanye ile tuwarudishe pamoja. That's why we came back.
Yeah.
Actually tuliharakisha sana after tumeona hiyo story, tukasema we have to go back home.
Yeah.
Yo, it's not good, you know, when the most celebrated couple wanaachana, una feel tu mbaya.
Yeah.
So as we are back here, waongee, waforgiviane. We don't know what happened. We don't even want to know if they can forgive each other, because you know marriage is so much about forgiveness, because you didn't get into marriage thinking this person is going to be perfect forever.
Yeah. Yeah.
Kuna siku tu moja atakukosea. So mimi kama tusijui tutaanza committee, tuanze committee ama tufanye nini?
Tuanze committee kwa sababu by the way unajua mimi naitwa Njuguna.
Yeah. Yeah.
May I have a name? Sasa Njuguna is me. And you know, like mimi ni Njugush.
Yes.
Like my real name is also part of my name ni Njuguna.
Yeah.
Okay.
So me I'm Kabi Njuguna. So nikisikia hata Njuguna mwenzangu amefanyikiwa na kitu kama hiyo, I feel bad. So mi hata nataka niwatafute tukae mahali chini. Na hata tuende tu therapy, tuongee hii tujue ni nini imekuwa noma, because I believe anything can be sorted.
Twende there.
We are in our 10th year of marriage. It's not been easy, but guess what? Tuna manage.
What has kept you grounded kwa hii marriage yenu up to this point? Ni nini imewasaidia ku
I think for us, to be honest, is putting Jesus at the center of it all, because God is the author of marriage, so you can never do it alone. You have to put Jesus at the center. But then the moment unatoa the author, it becomes hard. Yes, because you see, Jesus reminds you that you need to love your wife, you need to submit to your husband. Like with Jesus, you learn so much, because Jesus alitukufia na tulikuwa sinners. You see, and that's how marriage is. Sometimes you're just with someone because, and they're not perfect, but because of the love of Christ in you, you're able to love them, you're able to forgive them, you're able to commit to them. So marriage is not easy, but it works with Jesus at the center.
Yeah.
Yes.
I know in marriage kosagi vita ziko, maneno ziko. How do you go about it, wa Jesus family?
Mi nanyamazianga Kabi kidogo. Me, I just keep quiet. And then
For how long?
maybe 2-3 days ikienda sana, namnyamazia, and then nagojea.
Inaweza.
And then saa tu na let out everything, namwambia how I feel. But at the end of the day, forgiveness is very important. Because mtu akikukosea, unakasirikanga cause amekukosea. The only time utaachilia hiyo makasiriko ni ukimforgive. Yes. Yes.
Kabi na wewe?
Mi nimelearn kitu moja, personalities are different na tunahitaji kuelewana through perception, perspective ya personality, to understand that this person is not the same as you, so that unaweza mpea grace. Sisi by the way tukifikanga mahali tunakasirikiana, tunaambiananga be kind, because
Be kind. Yeah.
That's the word.
Be kind. That's the word.
the word is kindness.
Yeah.
Yani we ukiwa una feel kumeanza kuwaka, unasema kindness nayo, wewe umenifanyia kindness inakurudisha kwa. So I believe, as my love said, that grounding yourself in Jesus is number one. Number two is Corinthians 13.
Love.
Ukisha learn hizo vitu za love, forgiveness, kutoweka mabaya, kukua kind, all those things, then you're going to have a very beautiful marriage.
Kind.
Wow. Even me, I've learned something.
Now, it's been a minute, Dominion family hamjatoa song.
Yeah.
I don't know if you're working on something, what should we expect sisi kama mafans?
Unajua sasa kama Dominion, so unaona mdosi alienda, ikakuwa tena kuna mambo pale kidogo, kukakuwa tena na issues, sijui akasema ametoka kwa group kwa nini.
Yes. Hamkumtoa kwa group?
No, by the way, let me tell you, I want to correct this by the way here. For Dominion family, we really stood with Rena and Richie because sisi tuna stand for marriage. Na Richie hajai excommunicatiwa because ati wameachana na Rena. Because even today Richie is a very good friend of mine. Rena ni best yetu. In fact, sisi tumepatana, tumeomba, tumejaribu kuongelesha wote, and up to that point where even the statement was being written, it was not a secret. It was there, and it is the other issue. It's not the marriage issue.
Okay.
Because hata Richie tulikuwa naye kwa mabirthday, si kila siku alikuwa. So I feel like especially for marriage and friendships, ni vizuri sana kuelewana. Ni vizuri sana kuelewa wakati kuna issue, wakati kuna challenge, mnazisolve. So for Dominion, I feel like hiyo issue ya kitu kama hiyo ili happen, ili to shake. It must shake us because you see we stand for marriage. So hiyo lazima kwanza tena kabla turudi tukae tena chini tuombe. Unajua hiyo ni vitu za maombi.
Zinataka maombi.
Tuongeleshane. Unajua hizi ni vitu pia inataka tuongee.
Yeah.
So for me I believe that hakukosangi challenges kwa groups and even kwa marriages. And so for that one we are still praying, we are still seeing how we can be able to come together. God atusaidie tu na tutoe ngoma. Kwanza tunataka kutoa ya healing for marriages because unaona Rena na Richie wamerudiana. You never know. Mi kwanza hiyo kitu ilikuwa imeniuma. Venye nilianza kuona watu wanaachana sawa, lakini watu wenye mi najua, watu napenda hiyo relationship yao.
Yeah.
Sasa hao ndio wamefikiwa. Nilikuwa like, wewe shetani umeanza kunizoea. Huwezi nikaribia hivyo because unamaanisha unataka kunyemelea uingie. Sasa kuona tena kina Njugush niko like, sasa hii inaingia 90 days of prayer and fasting for marriages.
Yeah.
Na naanza na hiyo ya kina Njugush.
Do you guys talk to the Wadosi family?
Yeah, we talk, we are in communications.
Mna communicate?
In fact, hakujai kuwa na issue. In fact, I feel like maybe unajua vitu zingine zina happening online, wenye wako kwa hiyo issue ndio wanaweza handle peke yao. So we might not come out to talk a lot about what was happening because it's their business, but we are still in talks, we are still mediating, we've been praying with them, we've been just being their friends and being there for them, both of them, not one-sided. So we are praying that God ataendelea kuwashikilia, and even for kina Njugush, mi najua God anaweza fanya miracle. Anaweza fanya miracle.
Wow, before I let you go, lastly, kuna kijana wa Mbae.
Yes.
Na tuliona akikutaja pale kwa video. Sijui kama baiskeli yake imekuja ama umejipanga vipi?
By the way, hizo mizigo zingine zita take some time. Unajua kuna vitu zilishafika. What happens with the things we were importing, lazima zingine zilikuwa zinafanywa production. Vitu kama light, do you know it's like a few containers za lights pekee. So wakati tulikuwa sisi tunaenda, tulikuwa nafikiria tunaorder vitu.
It's 10 containers. 10 is not a few.
Yeah.
You better flex.
I know.
10 is not a few.
Lazima nicheze chini kidogo.
Kujaza container 10 za lights. It's not a few.
Lights pekee. Lights 10
10.
10.
containers.
Lights only.
Hey, nyinyi ni matajiri.
Lights only. So unaona hiyo ndio kitu unafanya watu waanze kufanya mahesabu huku nje.
Oh!
But sisi tunawapeana deal.
Like tunapeana deal, eh?
Sisi hata ikikuwa ukikuta tumekula pesa mingi ni 10 bob. So hizo vitu kama hizo, sisi tukienda mara ya kwanza tulikuwa nafikiria tutakuwa tunachukua kitu iko in stock zinatoka, because that's the first two containers. Hivyo ndio ili happen. Tulienda tuka make deal, car seat zikakuja, kuna ile nini container nyingine ya Cool Baby pia ikafika, hizo ma playpens. So hizi vitu zingine tukienda after tumepost watu wanaoda wengi. So ikakuwa even the company does not have stock, so they are producing. So I believe in the next, kama lights zimebakisha a few days, maybe in like 15 days zitakuwa zinatoka China. Zikitoka China zina take like 18 days kwa maji, tena mambo ya clearing nini nini, so tuseme another 30 days.
Clearance.
So in 45 days container ya, by the bikes, si container pia moja, bikes only. So hata hizo wakati zinafika ndawaita tu mzione, tukitolea Mbae bike yake hapo na brother yake, and even the support yenye tutampea will continue to push. Will now go and visit him. I think bado hajaenda.
This Sunday kuna nini?
Yeah, actually we will see how we can do kama tutaweza kwenda kwa hiyo event, because pia tuko na Gen Z Love Jesus next week.
Sunday.
Yote hiyo weekend ni ya Gen Z Love Jesus because it's a whole week, but we'll see how tutapanga mambo yetu ndio tufike huko pia. So yeah, that's the whole thing. We can't wait for the things to arrive. We can't wait to, yani ile siku mi nitaanza pia kudeliver hizi vitu zingine zenye zimetoka. Kuna vitu pia zimetoka hata jana tukitoka, kuna vitu zilitoka, yani vitu zinatoka constantly, and so we are excited about this new journey. Tujaikuwa tuna ship vitu mingi hivi. I think the most we've done before is like two containers za mjengo, but hatujaifanya eti unasikia ni mimi nimelearn a lot. So we are excited about this new journey, yeah.
I hope mmeletea Njeri zawadi. Njeri amefanya kazi.
Njeri amefanya.
Amefanya kazi sana. Zawadi tuko na mingi, zawadi ziko.
Zawadi ziko. Zawadi, si unaona ma suitcase venye ni mingi, zawadi ziko.
So, maybe lastly, shukuru mafans because you've said you mmesapotiwa sana na mafans and now you are back.
Yes.
What's the way forward for Milabi?
First of all, I want to say thank you to everyone mwenye ametutrust tukiwa China, everyone mwenye ame make order. Nilikuwa naona watu wanasingizia online wanajaribu kusema, "Oh, are you sure mta deliver?" Yes, we are going to deliver and you'll be here to see us deliver. And I'm so excited because of the new journey that we've started, and I'm looking forward to bringing in more deals. Tumesema si hatuuzi products. What we do is sell deals. So if you get a good deal, lazima tuilete pale Milabi. Yes.
You've mentioned about kudeliver. What are you going to do to make sure that hamtaangusha mafans?
Yes. So venye sahii tumefika, tuko busy hata actually today afternoon tunaanza kwenda kutafuta bigger warehouse because the space we had secured before we left for China imekuwa ndogo.
In fact, a bigger space because vitu zenye zilifika, kulikuwa na vitu tulikuwa nafikiria zinafika ati zinatoka.
So tunaenda kutafuta very big Yes.
Watu wengine wanasema mi nataka mzigo nini yangu zikuje zikiwa zote cause ya kusave on delivery.
Zote.
So warehouse imejaa vitu zenye zishafika na kuna watu wajachukua na imejaa.
Na imejaa. Yeah. So tunaenda kutafuta a bigger warehouse. We are going to set up a team because what I can say is we didn't anticipate this much traction on this. So we are going to set up a warehouse, we are going to set up a shop, we are going to set up a team, call center, because I know kuna watu wengi wana call kufind out, "Oh, mzigo wangu umefika, mzigo wangu." So we are going to work on that. So we are so grateful to our fans, our clients wenye wako very supportive and very patient. We are going to be, sahi tuko on ground. Sa itakuwa easier for us to communicate with them, and vitu zikifika, we deliver. Yes.
Sawa sawa guys, I wish you all the best and thank you so much for inviting us here.
Yeah.
Taji, say bye.
Bye.
All right. Asante sana na mbarikiwe.
Okay, bye.
All right.
Amen.
Yes, thank you so much, Trudy. Thank you.